Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aweze kusema maneno na kukaribisha wewe Mheshimiwa Rais uzungumze. Dodoma. Magufuli oye! Dodoma oye! Ujenzi oye! Ehe. Haya.
Dodoma oye! Malole oye! Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete oye! Japani oye! ADB oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Mwakilishi Mkazi wa Benki ya Afrika Mama Tonia, Mwakilishi wa Balozi wa Japan, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu Profesa Juma Kapuya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri Magembe, Mheshimiwa Waziri Lukuvi, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ndugu Katibu Mkuu, waheshimiwa wabunge walioko hapa, Mheshimiwa Malole na Mheshimiwa Chiburunje na wengine nafikiri wapo hapa, lakini nitambue Mzee Balozi Lusinde ambaye alikuwa waziri wa mwanzo kabisa wa Wizara ya Ujenzi, ndugu waheshimiwa madiwani, ndugu wananchi na wazee wote, na itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, leo uko hapa kwa ajili ya kuzindua ukamilishaji wa barabara ya kutoka Dodoma hadi Fufu Escapement yenye jumla ya kilomita 70.9. Ujenzi wa barabara hii umegharimu bilioni 78.9. Fedha hizi zimetolewa na African Development Bank, JICA pamoja na serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, ni ukweli usiopingika kwamba Dodoma katika masuala ya barabara na masuala mengine umeiendeleza vizuri. Mji wa Dodoma sasa unapendeza kwa kuwa na barabara za lami. Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, sehemu ya kutoka Babati Dodoma kwenda Iringa hatukutegemea kama itatengenezwa kwa kiwango cha lami. Kwa sasa hivi kutoka Dodoma hadi Iringa jumla ya kilomita 260 zimebaki kama kilomita 25 tu zimalizike kwenye ile section ya pili na ya tatu. Lakini siku za nyuma wananchi wa hapa Dodoma waliokuwa wanataka kwenda Iringa walikuwa inawabidi wasafiri kutoka Dodoma kwenda Morogoro hadi Iringa ambapo kuna jumla ya kilomita 557. Lakini leo wanasafiri kutoka Dodoma kwenda Iringa kilomita 260. Kwa hiyo wamekwepa kutembea kilomita 297. Uliwaeleza ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Kupunguza kilomita 297 walizokuwa wakizitumia kwenda Iringa ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa sababu hata kama mgogo anawahi kwenda Iringa kwenda kuposa, atafika mapema na kurudi na mke wake hapa Dodoma. Kwa hiyo utakuwa umemrahisishia kumtengenezea maisha bora kwake na yule anayekwenda kumtafuta kule Iringa. Lakini Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, raia wa kawaida kutoka Bukoba aliyekuwa anatakiwa kwenda Iringa Ilibidi atoke Bukoba aende Mtukura, aende Kampala, aende Jinja, aende Nairobi, aje Arusha, apite Chalinze, afike Morogoro, ndipo afike Iringa. Zilikuwa kilomita 2234. Kwa sasa hivi mwananchi huyo huyo anayetoka Bukoba kwenda Iringa anatoka Bukoba, anapita Kiamyorwa, anapita Chato, anapita Bwanga, anapita Uyovu, anapita Isaka, anapita Nzega, anapita Singida, anapita Dodoma, anaenda Iringa kilomita 1250. Lakini sasa mwananchi huyo huyo anayetoka Bukoba kwenda Iringa au kutoka Iringa kwenda Bukoba ana njia 9 ambazo anaweza akazitumia kwenda huko. Anaweza akatoka Bukoba akaenda Kagoma, akapita Biharamulo, akaenda Rusaunga, akaenda Nyakanazi, akaenda Uvinza, akapita Kaliua, akaenda Tabora, akaenda Chaya, akaenda Manyoni, akafika Dodoma, akaenda Iringa. Lakini anaweza akaamua apite nyingine, apite karibu karibu na Mwanza. Anaweza akatoka Bukoba akaamua apite Biharamulo au Bwanga, anapita Geita, anapita Sengerema, anapita Busagara, anapita Shinyanga, anakuja Nzega, anakuja Singida, anapita Manyoni, anaamua kuja Dodoma hadi Iringa. Lakini ana njia nyingine pia. Anaweza akaamua kutoka Bukoba akapita Biharamulo, akapita Rusaunga, akapita Uvinza, akaamua kwenda Mpanda, akaenda Tunduma, akaja Mbeya, akatokezea Iringa. Lakini anaweza akaamua pia akapitia ile njia ya Lwanjiro kwa kupitia kule Makongorosi, Lwanjiro, Mbeya, anakuja Iringa. Kuna njia nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ulipokuwa ukizunguka kwa Watanzania unasema maisha bora kwa kila Mtanzania. Hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Wananchi wote hawa waliokusanyika wanaamini wewe ndio mtatuzi wa matatizo yao, na ndiyo maana wamekuja wengi wakiwa wanasherehekea masuala ya barabara, wakiwa wanasherehekea masuala ya maji, wakisherehekea masuala ya umeme kila katika vijiji, lakini wakikueleza pia hako kakero kadogo kalikobaki hapo. Huo ndio ushindi wako na huo ndio uongozi wako ulio bora. Hakuna mtu mwingine wananchi hawa wa Dodoma waliokusanyika anayeweza kuwatatulia matatizo yao. Pangekuwa wapo wengine wangekuwa wameenda. Kwa hiyo hawawezi wakaenda kwa Chadema, hawawezi wakaenda kwa Kafu, hawawezi wakaenda kwa UDP. Wanakuja kwako kwa sababu wanajua wewe ni rais, wengine wote ni photocopy. Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana. Katika masuala ya mitandao ya barabara umefanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais, umeweza kuzungumza na wafadhili mbalimbali. Hawa African Development Bank na JICA, ukichukua barabara wanazozijenga sasa hivi ya kutoka Bonga hadi Mayamaya, kutoka Dodoma hadi Iringa, na ile barabara ya kutoka Namtumbo Lumesule mpaka Tunduma mpaka Mtambaswala, ukijumulisha zote hizi ni kilomita 851. Na gharama ya miradi hii yote inayofadhiliwa na hawa ADB pamoja na JICA Ina jumla ya shilingi trilioni 1.115. Wamezitoa hizi fedha kwa uaminifu mkubwa walionao kwa serikali unayoiongoza. Napenda nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kuwapongeza JICA pamoja na ADB kwa mshikamano mkubwa wanaoitoa kwenye serikali unayoiongoza katika masuala ya barabara. Wameshakamilisha barabara zingine za kutoka Singida kwenda Babati na ile ya kwenda Minjingu na ile ya kutoka Arusha kwenda Namanga yenye jumla ya kilomita 441. Fedha hizi zote wanazitoa kwa kutambua kwamba wewe Mheshimiwa Rais, fedha watakapozitoa zitakwenda kwa wahusika. Wewe ni mtu wa watu. Wewe ni mtu unayejali shida za watu. Uliahidi maisha bora kwa kila Mtanzania, ndio hayo maisha bora kwa kila Mtanzania. Wananchi hawa wote wamekuja hapa si kwa ajili ya kuja kukuangalia wewe kwamba labda una sura nzuri sana. Najua ni mweupe kuliko wengine hapa wengi, unawazidi wagogo wengi, lakini wamekuja kwa kutambua kazi zako nzuri unazozifanya Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba wakati wako unakaribia kuisha, lakini umma wa Watanzania wataendelea kukuombea mahali utakapokuwa. Umma huu wote ni sala, na nina uhakika walivyokuja hapa hata Mungu anawasikia. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais, kwa leo sina mengi sana ya kuzungumza, lakini nazidi kukupongeza wewe kwa sababu ulilelewa vizuri na Chama cha Mapinduzi, unajua kuzungumza vizuri na wafadhili, unatekeleza yale unayoyaahidi. Ni wanasiasa wachache ambao huwa wanaahidi na kutekeleza wanayoyatekeleza, lakini wewe uliahidi na umetekeleza. Barabara hii uliweka jiwe la msingi na leo umekuja kuifungua. Kwa sasa hivi katika nchi nzima unajenga zaidi ya kilomita 11,154 za barabara za lami. Barabara hizi zote zingepelekwa hata Rwanda au Burundi wangekosa hata pa kulima. Lakini wewe mwenyewe unajenga Mheshimiwa Rais. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru pia watendaji wenzangu TANROADS pamoja na katibu mkuu, kwa sababu ni kweli wananisaidia vizuri. Wewe unaponituma kule na mimi huwa ninawatuma. Kwa hiyo shukrani hizi ambazo wewe Mheshimiwa Rais umezipata kwa sababu ni kiongozi wetu, zile ndogo angalau robo ziwafikie TANROADS ambao na wao wanajitahidi sana. Lakini niwapongeze viongozi wa Dodoma kwa ushirikiano mkubwa ambao waliufanya wakati wa mradi huu ukifanywa. Hawakuiba sana, waliiba kidogo kidogo tu mafuta. Na hiyo ndio moja ya njia ya kusema maisha bora kwa kila Mtanzania, na wao walipata hayo madogo madogo. Lakini kwa bahati nzuri mradi umekamilika vizuri na kandarasi atabaki kwenye site kwa zaidi ya mwaka mzima akiendelea kusimamia, na sisi tunampongeza kandarasi na consultant kwa kumaliza mradi huu kwa wakati uliofikia. Mheshimiwa Rais, haya ni matunda mema ya Chama cha Mapinduzi. Ninasema kwa dhati bila uongo, Dodoma umeitengeneza. Hakuna mtu alitegemea patakuwa na chuo kikuu cha Dodoma. Kuna chuo kikuu cha St. John's, kuna mavyuo mengi tu. Lakini pia kuna Watanzania wa vyama vyote, na wote watapita kwenye barabara hii, na wanaopenda kuandamana wataandamana vizuri kwenye barabara ya lami, na wote watakuwa wanasema CCM oye, Kikwete oye, kwa sababu barabara zimetengenezwa na Kikwete. Sisemi hivi kwa sababu nataka kuwasema wengine vibaya, lakini ninatambua maendeleo hayana chama, lakini maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi. Na wewe Mheshimiwa Rais umeyafanya haya, tunakupongeza sana. Ndugu zangu wana Dodoma, Mheshimiwa Rais amewasikia. Ninaomba basi tunyoshe mikono wote tumshangilie Jakaya Kikwete, tushangilie na barabara. Kikwete oye! Kikwete oye! Barabara oye! Mheshimiwa Rais, baada ya haya ninakuomba sasa Uje uzungumze na wananchi na baadaye utufungulie barabara hii. Asante sana.
Dodoma oye! Barabara imenoga kweli hapa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge mwenyeji, waheshimiwa wabunge, wa wafadhili wetu, Dr. Tony Akandiero, mwakilishi wa mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, na Yosuniro Onichi, mwakilishi wa JICA, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya miundombinu, viongozi wenzangu na wananchi wenzangu, kwanza tujipongeze sana. Leo ni siku ya aina yake kwa sababu tumengojea kwa hamu siku hii kufika. Hayawi hayawi, subira yavuta heri. Ndugu zangu, kuimarisha barabara ni moja ya sera zetu za msingi katika Chama cha Mapinduzi na ni moja mambo ambayo tumeyapa kipaumbele cha juu katika serikali inayoiongoza. Kuunganisha mikoa kwa barabara za lami, kujenga barabara zote kuu kwa kiwango cha lami, na kujenga barabara hii ya Dodoma Iringa, Dodoma Babati ni moja ya vitu ambavyo tulivipa umuhimu wa juu sana. Kwanza kwamba lazima makao makuu yaunganishwe na barabara za lami, lakini kwa umuhimu tu wa barabara yenyewe, ni barabara ambayo sio tu inaunganisha Dodoma na Iringa, Dodoma na Babati, lakini barabara ambayo inawawezesha watu walioko kusini mwa Afrika kufika kaskazini mwa Afrika kwa urahisi. Kama mnavyojua, hii inaitwa ni moja ya barabara za